Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Aprili 12 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema maafa ya mvua. Maafa ya mvua, apishana na gari lake lililosombwa na maji akitoka ofisini. Uokoaji wa anza Rufiji. Hayo ni maafa ya mvua. Mtu mmoja apishana na gari lake akitoka ofisini, gari lililosombwa na maji huko Rufiji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili mpaka ukurasa wa tatu. Lakini habari picha ikionyesha vitu mbalimbali na vyombo mbalimbali vikiwa vimesombwa na maji, vikiwa vimeharibiwa na maji huko Rufiji. Lakini kilio cha kikokotoo, TUCTA yapeleka hoja kwa rais kupitia barua. Kilio cha kikokotoo, TUCTA yapeleka hoja kwa rais kupitia barua. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini ukurasa wa 19 gazeti la Nipashe inaandika hatimaye DP World yaanza kazi bandari ya Dar es Salaam. Hatimaye DP World yaanza kazi bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 19 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye bomoa bomoa nyumba 2155 kurindima bonde la Msimbazi. Bomoa bomoa nyumba 2155 kurindima bonde la Msimbazi. Lakini aliyetumbuliwa kisa vipimo vya korona arejeshwa kazini baada ya miaka 4. Aliyetumbuliwa kisa vipimo vya korona arejeshwa kazini baada ya miaka 4. Lakini mahakama sheria ya vileo inakinzana na katiba ya Zanzibar. Hao ni mahakama wasema sheria ya vileo inakinzana na katiba ya Zanzibar. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye michezo. Gazeti la Nipashe linaandika Mzize awapotezea wote wanaombeza. Huyo ni Clement Mzize awapotezea wote wanaombeza. Lakini Simba Yanga hasira ligi kuu. Simba Yanga hasira zote ni ligi kuu. Ligi kila timu inajipanga kuvuna pointi 3 muhimu katika kila mechi. Au ni Simba Yanga hasira zote ligi kuu, kila timu inajipanga kuvuna pointi 3 muhimu katika kila mechi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini kuachana na gazeti la Nipashe kurasa za mbele, tuangazie kwenye gazeti la Mwananchi na lenye linaanza habari inayosema Dr. Moremi arejea maabara ya taifa. Huyo ni Dr. Moremi arejea maabara ya taifa. Lakini askari polisi wapewa kibali kumshtaki IGP. Askari polisi wapewa kibali kumshtaki IGP. Lakini fomu moja ya Dr. Tulia Mbeya ya zua gumzo. Fomu moja ya Dr. Tulia Mbeya ya zua gumzo. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Muislamu na maisha baada ya Ramadhan. Muislamu na maisha baada ya Ramadhani, hiyo ni makala maalum ndani ya gazeti lako la Mwananchi, inaendelea ukurasa wa 5. Lakini Dr. Mzige ataja sababu 20 tatizo la nguvu za kiume. Huyu ni Dr. Mzige ataja sababu 20 tatizo la nguvu za kiume. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ikisema mafuriko ya tikisa. Hiyo ni habari kubwa inasema mafuriko ya tikisa yasababisha madhara Moro, Arusha, Mbeya, manusura wasimulia ngumu waliopitia. Profesa Tibaijuka anyoshea kidole wasanifu bwawa la Nyerere. Hilo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Ni mafuriko ya tikisa, lakini Mbeya, Arusha ya tikisa, na Profesa Tibaijuka anyoshea wasanifu bwawa la Nyerere. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari picha ikionyesha magari yakiwa yamezama kwenye matope, lakini baadhi ya wakazi wakiwa wamepanda mtumbwi wakisafiri kutoka eneo moja mpaka eneo jingine, lakini huo mtumbwi si ziwa si bwawa, hayo ni mafuriko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe kurasa za mbele linaandika BAKWATA yataja sababu 4 ndoa kuvunjika. Hiyo ni baraza la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA yataja sababu 4 ndoa kuvunjika. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bosi aliondolewa maabara ya taifa arudishwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7.
Serikali yapeleka tani 240 za chakula Rufiji. Hao ni kwa wahanga wa mafuriko Rufiji, sasa wapokea tani 240 za chakula. Samia mpango kushiriki ibada ya Sokoine leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa wa pili. Na kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Gamondi asifu upambanaji Yanga, Simba hasira zote kwa Ihefu, Tanzania wenyeji riadha Afrika Mashariki. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe kurasa za mbele linaandika Dr. Samia kuongoza kumbukumbu ya Sokoine, mfuko wa bei wa shuka kidogo, East Africa kudhamisha mauaji ya halaiki Rwanda. East Africa kuadhimisha mauaji ya halaiki Rwanda. Polisi mataifa 14 kufanya mazoezi ya pamoja. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, tukiangazia gazeti lako la Zanzibar Leo ni ukosefu wa ajira wakimbiza wachezaji JKU licha ya ushindi Gamondi alia na uwanja wa Jamhuri. Lakini Simba yatua Singida kuivaa Ihefu, mafunzo ya utaka ubingwa FA. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uhuru Vijijini linaandika ajali Singida vifo vyafika 10. Ajali Singida vifo vyafika 10. Lakini Rais Samia kuongoza kumbukizi ya Sokoine. Habari kubwa ni wakongwe wafichua siri ya muungano kudumu. Lakini Jenista, serikali kugharamia huduma zote za msingi huko Rufiji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uhuru linaandika Gamondi atangaza vita. Ni Gamondi atangaza vita, mshauri wa Mo aibuka na kuwapa neno Simba Sport Club. Lakini vigogo Yanga na Simba wapewa majukumu mazito. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Majira kurasa za mbele na lenyewe linaandika Rais Samia afanya mageuzi makubwa mifumo ya ununuzi. Serikali ya tua Rufiji ya shuhudia yanayojiri. Lakini mvua yasababisha maafa kizaazaa jijini Arusha, uzembe wa dereva ulivyoua watu 9. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini ukurasa wa 4, Rais Samia kuongoza kumbukizi ya Sokoine. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana kurasa za mbele za gazeti la Majira, tuangazie kwenye michezo. Inaandika Simba hasira zote kwa Ihefu, kesho Singida, wenyewe wasema hatoki mtu. Lakini Max Nzengeli afurahia wachezaji Yanga wanavyopambana. Huyo ni Max pia Nzengeli afurahia wachezaji Yanga wanavyopambana. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, kurasa za mbele inaandika Dr. Kigwangalla anunua ugomvi wa Mange. Dr. Kigwangalla anunua ugomvi wa Mange. Lakini bilioni 1.8 kuunganisha kata mbili wilayani Kilombero. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti Taifa Tanzania ni Mayele sasa anza kutoa siri za piramidi. Mayele sasa anza kutoa siri za piramidi. Msemaji wa Simba autaka uongozi benchi la ufundi kujitathmini. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Inaanza na habari inayosema Rais Samia atoa rai kwa wakwepa kodi. Huyo ni Rais Samia atoa rai kwa wakwepa kodi, akerwa na tabia ovu ya baadhi ya wafanyabiashara wanaokwepa kodi kwa mbinu mbalimbali, lakini ikiwemo kushindwa kutoa risiti ama kutoa risiti za kiasi pungufu kwa mnunuzi kutodai risiti. Lakini kuongoza kumbukizi hayati Sokoine mkoani Arusha. Huyo ni Rais Samia kuongoza kumbukizi za Sokoine Arusha. Lakini CDE kawaida atoa wito kwa wanasiasa kujitoa kutoa misaada Rufiji. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Lakini kuna habari inasema Mirerani hali si shwari, wadau watoa neno. Mirerani hali si shwari, wadau watoa neno. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Wamachinga. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Yanga watu wa Dar es Salaam, mahojiano ya Mayele yafutwa, mashabiki Yanga wafunguka. Mahojiano ya Mayele yafutwa, mashabiki Yanga wafunguka. Lakini Mo asema Simba itajipanga msimu ujao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, ukurasa wa 4 naandika wadau wa muomba Rais Samia kuingilia kati sakata la wachimbaji wadogo Mererani. Lakini ukurasa wa 3 ni TARURA Pwani yazidi kuonogesha miundombinu ya barabara.
UVCCM watoa wito kwa wanasiasa kujitoa Rufiji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa pili, Rais Samia kuongoza kumbukizi ya hayati Sokoine leo. Lakini Rais Mwinyi awahusia Waislamu kuyaendeleza mema ya mwezi mtukufu Ramadhan. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga yakamilisha timu 8 robo fainali kombe la TFF. Ni baada ya kuitoa Dodoma Jiji kwa mabao ya goli 1-0. Lakini kimataifa, ligi kuu England kutumia teknolojia ya offside msimu ujao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Dira kurasa za mbele linaandika Biteko atembelea kumjulia hali mzee Mashishanga. Lakini Rais Mwinyi tuendelee kuendeleza mambo mema. Lakini TMA yatangaza mvua kubwa mikoa 14 kuanzia leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira inaandika Gamondi wachezaji Yanga kutobweteka. TFF tumejipanga michuano ya CRDB FA. Mashabiki Simba walipuka, walia na viongozi washindwa kutamba FA. Lakini Prisons yataka kushiriki kimataifa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Dira, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu. Fahari ya Watanzania inaandika Dr. Mpango Majaliwa watu wa Arusha kumbukizi ya Sokoine, huku UVCCM wafariji waathirika mafuriko Rufiji. TARURA wakamilisha ujenzi wa daraja la chuma mto Rupa lenye urefu wa mita 27. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti Tanzania Yetu inaandika Simba wapo Singida kumalizana na Ihefu kesho. Lakini kimataifa, Chelsea bado wanamuota Victor Osimhen. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo kurasa za mbele inaandika walimu wapya 29,879 waajiriwa. Ongezeko la wanafunzi kidato cha kwanza na cha nne ni zaidi ya 600,200, 624,846. Lakini ashusha milioni 880 Momba, huyo ni Rais Samia. Lakini maafisa wa WMA wanolewa elimu madhara ya unga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaandika Simba macho yote sasa ligi kuu NBC. Manara achukizwa na kauli za Mayele. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.